Naam, hali gani mpenzi msikilizaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata taarifa zetu za michezo kwa wakati sahihi. Naam, kiki ni kipindi cha tetesi za usajili. Leo hii nimekuletea tetesi za usajili ambazo msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe mwenyewe anajiita mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika. Kama kawaida yake mwenyewe anakwambia kwamba friji lake haligandishi, na ni kweli anavyoonekana kwa dalili na viashiria ambavyo Ali Shaban Kamwe anavionyesha, anaonekana ni kweli ni msemaji ambaye friji lake haligandishi. Hii ni baada tu ya Ali Shaban Kamwe kuweza kumposti mchezaji mmoja wa timu ya Petro de Luanda. Huyu ni mchezaji gani ambao Ali Shaban Kamwe ameweza kumposti? Huyu ni winga wa Petro de Luanda, anaitwa Gilberto. Huyu ni winga wa kulia, huwa anatumia miguu yote miwili. Ali Kamwe baada ya kusema kodi za mwanzo namna gani ya kutambulisha wachezaji, leo hii amekuja na kodi zingine, amekuja na staili nyingine ya kuonyesha kwamba friji lake ni bovu. Hadi hivi sasa tunafahamu Engineer Hersi hayupo nchini Tanzania. Anafuatilia masuala ya usajili kwa baadhi ya wachezaji wa kimataifa na tayari ashafika pale Kongo, amesajili beki mmoja wa kushoto. Ina maana huyo atakuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Beauty. Lakini baada ya hapo ameonekana tayari Engineer Hersi anaelekea kule Angola kwa timu ya Petro de Luanda ili kuweza kumalizana na mchezaji huyo ambaye anaitwa Gilberto kutoka Petro de Luanda. Ni kijana mdogo tu mwenye umri wa miaka 23. Ali Kamwe bwana, baada ya Engineer Hersi kuweza kumaliza shughuli yake pale Kongo na kuweza kuelekea kwa timu ya Petro de Luanda huko nchini Angola, ameweza kuposti picha ya mchezaji huyo wa Angola Gilberto na kuandika kwamba aliandika ujumbe kama ufuatao katika peji yake ya Insta. Ngoja nikusomee then utakuja kuona kwamba je, friji ya Ali Shaban Kamwe linagandisha au haligandishi kama yeye ambavyo anasema. Ali Kamwe ameweza kuiposti picha ya mchezaji huyo Gilberto na maandishi yanayosema mwamba anaitwa Gilberto kutoka Petro de Luanda ya Angola. Ukitaka maana halisi ya inverted winger basi ni huyu bwana mdogo mwenye umri wa miaka 23. Thamani yake kwa sasa ni euro 200 sawasawa na Tanzania shilingi milioni 549. Yes, kwa umri wake na uwezo wake unastahili pesa hiyo, kwamba anatumia miguu yote, ana kasi, nguvu, ujuzi na maarifa. Pia ukizingatia bado ana chumba cha kujifunza zaidi, yani ana umri mdogo, ana umri mwingi zaidi wa kujifunza. Muda mwingine timu zetu zinahitaji quality kama hii ili kuipata nusu fainali CAF. Umenielewa? Anakwambia muda mwingine timu zetu zinahitaji mchezaji kama huyu mwenye ubora kama huyu ili ziweze kufika katika hatua ya nusu fainali CAF. Kuna muda hutakiwi kusajili wachezaji 10 ndani ya dirisha moja. Baada yake unastahili kusajili wachezaji watatu hadi wanne wenye ubora ili waje kukupeleka huko kwenye nchi ya ahadi. Hayo ni maneno ambayo ameyashusha Ali Shaban Kamwe kwenye picha ya huyu mchezaji wa Petro de Luanda. Inasemekana tayari Young Africans washafikia asilimia 85 kwa ajili ya kijana huyo Petro ya Roberto kuweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Naamini Engineer Hersi ameelekea Angola kwa ajili ya kukamilisha hilo dili au kwa ajili ya kuweza mchezaji huyo aweze kusaini na kuwa mchezaji wa Young Africans kuitumikia katika dirisha kubwa hili linalofuata na kuweza kuitumikia klabu ya Young Africans katika msimu ujao. I say, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi.